Mimi nataka niokoke. Nikasema usinidanganye, ili uokoke mimi nitanini? Akasema niombee. Nikasema kama nikukuombea nimeshakuombea, na hiyo maneno unayoniambia ni maombi yangu, ila we niruhusu sasa niwalete wachungaji watumishi wakuombee. Akasema hivi, mke wangu nimekithiri mpaka kiasi hiki unataka kunitafuta wachungaji? Mimi sijasema umekithiri, ila nataka nikwambie kama umeamua limoja, sema kwamba niite wachungaji au watumishi wa kuombea. Akasema mke wangu niko tayari niitie watumishi waje kwangu waniombee. Nikasema mume wangu unanidanganya, niwaite lini? Akasema hata leo tukiamka we nenda uwaite. Siku hiyo walikuwa wanazunguka wanapitia huko, na mimi nikaamka mapema nikaja hapa nikawaambia watumishi. Watumishi wakasema kweli imekuwa hivyo? Nikasema yani yeye yupo muda wote anawasubiri. Wakasema tunakuja. Nikakaa, wakaniambia kwamba tutakuja saa 3. Saa 3 tukasubiri hawajaja. Akasema saa 3 hiyo mbona hawajaja? Akasema mimi najiendea, lakini wakija waambie mimi saa 7 nitakuwa hapa, waje wafanyeje, waniombee. Nina hiyo saa 7 yaani hao wanafika tu, wanakaa kidogo, na yeye anakuja, akatafuta hata boda ikamleta nyumbani. Akasema mke wao, akasema mtu wa Mungu ameshakuja, akasema ndio. Akawakuta hawa, akawakaribisha, wakamshauri moja mbili. Akasema mimi kweli mke wangu nimemtuma niombee moja mbili. Kwa hiyo aliyowaambia wamuombee wao wanajua na mimi najua. Kwa hiyo mume wangu amemuombea, na sasa hivi niwaambie, tangu Ijumaa mume wangu analala ndani, tunapanga na tumeleta kama kawaida. Kwa hiyo niwaambie watu wa Mungu, endeleeni kuwa na imani, Mungu anatenda.